Wako unacheza, uwezi ukasema unamtoa mwali ndani unacheza, utaambiwa hilo ni kusanyiko, utapigwa virungu, hautaruhusiwa. Uwezi ukasema namuozesha binti yangu, uwezi ukasema nimempiga kijana wangu suna, nataka nifanye sherehe.
Sawa.
Kwa hiyo tunatumia vile ambavyo wale ambao wamepewa kipaumbele ndio tunamegea huko huko. Bila ya hivyo Tanzania haitokuwa huru. Na mimi tu nikwambie kitu kingine, ukiangalia kura za wengi, wengi wanasema wengi wape.
Sawa.
Ushamfahamu wewe hapo, umesimama wewe peke yako unakataa watu ambao ni 99% wamekubali, unategemea hapo washinda mshikaji?
Ndio. Mm.
Hebu niambie za ukweli,
Huwezi kushinda. Sasa umesikia dada?
huwezi be.
Mimi nimekuelewa vizuri sana pointi yako, kila kitu unachozungumza nimekuelewa. Mimi nilichokuwa nataka niseme ni kwamba hii mifumo ya kutengeneza profile kwamba sasa hivi tunatakiwa sisi tutengeneze mazingira ya mikusanyiko kwenye swala la makanisa, kwa sababu mimi najichukulia spirit, mimi ujue Muislamu, umenifahamu? Kama tukitaka jambo letu liwe moja, sawa. Nani tena anapiga kelele huyo? Mute. Mnasikia? Mimi unajua ni Muislamu. Kama mkitaka jambo letu liwe moja na tushirikiane kwa pamoja, hayo mazingira ya kupeleka kwamba tunaanzia mikusanyiko ya kwenye makanisa ndio tunaenda hivi, hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Waislamu. Mtu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Umeona?
Sasa kama wewe unaongea hivyo, mimi nikwambie za ukweli, kama wewe unaongea hivyo bado haujabinywa vya kutosha.
Eh, eh, ndio. Eh,
Mimi nikwambie ukweli, mimi nakwambia kutoka moyoni, bahati nzuri au mbaya, yani naita ni nzuri, nisiseme mbaya.
eh, mm,
Nimeshasafiri vinchi viwili vitatu, especially vya Uarabuni miaka kadhaa iliyopita, vi training hivi, vi training unakuta unaenda nimeshaenda Malaysia, nimeshaenda Misri, ushanifahamu.
sawa. Mm,
Nimeshakutana na yani katika nchi ambazo nimeziadmire, siwezi kutaja nyingine maanake sasa itakuwa ninatoa tu mifano ya hizo mbili. Ninataka nikwambie hivi, pamoja na Ukristo wangu mie, kuna maeneo ya kupasa uingie kutokana na mimi naweza kukwambia kuna kipindi tulienda Malaysia, wakaleta fujo, sijui Waafghanistan walitokea wapi, ni watu wema tu, yani ukikutana nao kwanza ni wazuri kwa sura, wazuri sana ehe, lakini wakaleta fujo.
mm.
Ninakumbuka ilibidi tuchanganyikane, Waislamu, Wakristo, wanaume, wanawake, ili tuweze kuokolewa, na wote tulipitia mlango wa msikitini.
Ndio nakusikia.
Mimi nataka ushanifahamu.
Ni sawa dada, ni sawa dada.
Kwa hiyo wewe sikiza, ngoja nimalize basi, si nilikuacha ukaongea, ngoja nimalize.
Mimi ngoja kwa
Kwa hiyo wewe unavyosema kama wewe yapo, kama itikadi yako inakuzuilia kabisa, wewe utakikwenda, well and good, usiende, hamna alokukataza.
sawa,
Lakini kama mwingine anaona kwa itikadi hii hapa mimi naenda, muache. Yani kama wewe unaona ili hapa litakupa tabu, usiende. Lakini huwezi ukadidimiza harakati za wengine kwa sababu ya itikadi zako wewe. That is no brother. Yani mimi hiyo nitakukatalia kakangu kwa heshima, lakini nitakukatalia, lakini kwa heshima. Wewe unaona wewe huendi, ambao wanaweza waache waende.
zungumze. Mimi kwa mtazamo wangu, kwa mtazamo wangu ni sawa, haina shida. Ngoja nizungumze. Mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba mimi sitaki haya mambo ambayo tutakayoenda kuyafanya dini zihusishwe. Umeshanifahamu? Kwa sababu jambo likishafikia kwa staili hiyo kwamba watu wataanzia hivi wataenda hivi, end of the day inakuja kuonekana bwana, watu fulani ndio wameanzisha. Mimi nataka ushirikiano uwe ni kitu kimoja. Kama kuna zoezi lingine linatakiwa lipangwe au mipango mingine ipangwe, bora ipangwe, lakini swala la kuanza sijui mara dini ndio iwe advantage, tutokee kwenye dini tuanzie hapa, kwa mimi binafsi siungi mkono.
Sawa, tumekuelewa maoni yako.
Wewe
Mwacheni jamani, tumeshamuelewa.
Akiwa ngoja kidogo. Akiwa ngoja, mimi Muislamu nataka nimuulize swali Muislamu mwenzangu, ngoja.
Sawa.
Eh bwana, asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salam.
Sawa sawa. Nakuuliza swali tu mara moja tu la kupata uhakika. Je, kwenye dini ya Kiislamu inatuambia kwamba umeenda sehemu hakuna chakula kabisa.
Ndio. Mm. Mm.
Inakuruhusu kula nguruwe kama nguruwe anapatikanika, inakuruhusu kula nguruwe, uruhusiwi kula nguruwe?
Unaruhusiwa kula lakini usile mpaka ukashiba.
Yes, unaruhusiwa kula lakini the same thing kwamba sisi tuko kwenye jihadi, tuko kwenye kupigania haki ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hatuendi kwa Mwamposa kwa ajili ya kusali.
Sawa.
Tunakwenda kwa Mwamposa kwa ajili ya kupigania haki ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Tunaona hamna haki.
Ndio.
Yes, ndio maana tunakwenda hapo kwa Mwamposa siku hiyo. Lakini hatuendi kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kumwabudu Yesu, kuabudu nani?
Ah,
Asante sana, mimi nashuka.
Haina shida, asante sana mjomba. Unaona bwana dada?
Basi bwana Loco Hero, kama hujamuelewa mjomba, utakuwa una swali lingine labda la nyongeza uulize
Hapana, mi nimeshamuelewa mjomba, na ndio maana nimepanda
Au la tofauti, tumeshakuelewa
au la tofauti.
ili nielewe. Umeshanifahamu? Mi nimepanda ili nielewe.
Okay, hamna shida. No hard feeling hapo, unaeleweshwa tu, inakuwa
na umeshaelewa, si ndio?
Nimeshaelewa, haina shida hapo.
vizuri zaidi.
Safi.
Ndio.
Hapo haina shida hapo. Hapo mi nimeelewa vizuri sana.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya hii live. Yaani kule kwingine ungeshapigwa mitusi na mibloku na minyundo, yaani ungepata nyundo za kifo
Ah, sasa inakuwa haina inakuwa, ngoja nikuulize kitu kimoja.
Lakini mwisho wa siku hatua mwisho wa siku hii live inasapoti watu kutoka tarehe 25.
Hatua, hatua.
Yaani mwisho wa siku mtu atakayebisha hiyo anakula chini, lakini mtu tu ambaye anataka aeleweshwe, labda kuna ukakasi kwa faida ya watu wengine ambao huwa hawapati, anza kuleta ubishi ule ambaye sio wa kuelewa. Unajua kuna ule ubishani sio wa mtu kuelewa, ni kubisha tu.
wa kuharibu.
Hiyo sio poa.
Mimi naomba nichangie kidogo hapo kaka kuhusu swala ya Muislamu kuingia kanisani kama mtaniruhusu.
Endelea. Karibu Justice. Kumbe ni wewe ndugu yangu.
Haya, ni hivi. Kama kaka wa pili alioongea na mimi ni Muislamu vile vile. Hii issue ya kwamba ni Muislamu kuweza kuingia ni katika kanisa si kosa kwa Muislamu kuingia kanisa kama ilivyokuwa Mkristo katika dini yao vile vile, sio kosa kuingia msikitini, kwa sababu kuna kuingia katika maeneo kama hayo kwa hali tofauti. Unaweza ukaingia pengine yani kwa kutaka hifadhi tu, inaruhusiwa katika kanisa ukaingia Muislamu. Unaweza ukaingia katika kanisa kwa mfano katika msiba tunakwenda kwenye harusi. Uislamu hautukatazi katika mazingira kama hayo kuingia katika kanisani. Hatuingii kanisani kwa ajili ya kwenda kuabudu. Umenifahamu eh? Kama tunakwenda kwa kuabudu, hiyo ni jambo jingine. Lakini kama unaingia katika mazingira tofauti, basi ule swala ni lipo sawa, na nafikiria ni hata mwenyewe kaka huyo analelewa hilo swala. Kwa hiyo naona hapo kidogo nilikuwa najaribu kujaribu kuweka sawa tu. Kwa hiyo si pingamizi kwetu sisi hiyo kama tusiingie katika kanisa eti kwa sababu yani tuko Waislamu. A. Nilikuwa najaribu ku clarify tu hilo swala hapo vile vile na mimi kwa hayo ni maoni yake kafikiria hivyo, lakini kama dini basi haizuii pingamizi kama Muislamu eti hawezi ingia kanisani isipokuwa kwa ibada. Ilikuwa kwa ibada habari nyingine, lakini otherwise kwa matukio mengine anaweza akaingia. Asante sana.
Shukran.
Hapo nimeshaelewa hapo. Hapo mnaweza mkachangia mkaendelea, ngoja mimi nishuke chini, mtu mwingine apande achangie, kwa sababu nilikuwa sielewi, ndio maana nikapanda.
Naomba na mimi nichangie.
Yeah.
Wala hakuna shida, karibu sana.
Asante. Mimi nimeshushwa mara ngapi vile? Nimeshushwa kwa kusema kwamba hii tunayofanya inabidi tumtafute yule mtu ambaye alituambia kwamba nchi yetu imeingiliwa. Tufanye nini? Anawapa miezi 48 lazima patikane kiongozi mpya. Sasa hiyo miezi 48 tangu 2022 mpaka leo, mimi niliona ndio muda huu umefika, huyu jamaa yetu atusaidie. Nani anaweza kuingia kwenye inbox yangu ni kutumia hiyo nani, niwatumie hizo details za huyo mtu ili aweze kutusaidia.
Dada samahani, unaongea kwa kodi mno, sijui kama kuna watu hata wanaelewa.
Kwa maana mnielewe vizuri.
Hasa tukuelewa, uongee vitu kwa uwazi.
Kuna siwezi kuongea kwa wazi sana kwa maana UVCC.